Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1. Kama kawaida, kipindi hewani ni Kudzacha, na hapo awali ulikuwa naye Fahima Rahman kutoka Mombasa, ambapo alikuwa anatuletea mahojiano kuhusiana na masuala ya ajira kwa vijana kwa njia ya kidijitali haswa katika eneo la Pwani. Tunaendelea na mambo bayana. Karibu. Jina langu ni Nancy Onyancha, na kama alivyokuarifu tena Fahima ni kuwa katika sehemu hii ya mambo bayana tutakuwa tunazungumza naye Geoffrey Munai ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usafiri wa anga ambaye ni aviation specialist, na ataweza kutufahamisha mengi zaidi kuhusiana na taaluma yake inahusiana na nini, kwani wengi wetu wakati ambapo tunasikia masuala ya usafiri wa angani tunadhani tu kila mtu ni rubani, lakini leo ataweza kutufahamisha mengi zaidi pia kuhusiana na masomo. Je, wanafunzi haswa ambao wamemaliza kidato cha nne wanapaswa kuwa walifanya masomo ya aina gani ama walichagua masomo gani ili aweze kuwapa fursa ya kuweza kujiunga na taasisi zinazofunza masuala ya usafiri wa angani na pia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana tu na taaluma hiyo, kwani sio urubani peke yake. Karibu Geoffrey.
Asante sana.
Labda kwa kifupi tu uweze kutuelezea kazi yako ni inafanywa kivipi na wewe ni mtaalam katika sectors gani kwenye usafiri wa anga?
Kwanza asante sana kwa asubuhi ya leo kwa kuleta hii kipindi. Kwanza ni introduce jina yangu, naitwa Geoffrey Munai Rubia. I'm a flight dispatcher licensed by the Kenya Civil Aviation Authority. I'm also a pilot and also been working, nimekuwa nikifanya kazi kwa miaka 10 kwa kiwanja nikiwa tu mdogo hivi. I think tukifika hapo tutajadiliana. Na pia mi ni director wa shule ya aviation ambayo inaitwa High Wing Aviation Training Institute ambayo iko Nakuru, just opposite State House, na we have another branch in Kericho. So that is my name. Hiyo ni jina yangu. Yes, yes.
Aha, kabisa. Na kabla tuingilie katika taaluma hiyo kwa undani sana, umesema wewe ni director wa High Wing.
Okay.
Unajua wengi wetu tunavyofahamu shule ambazo ni za kujifunza kuendesha ndege ama masuala ya ndege, tunajua huwa zinapatikana tu kwa viwanja vya ndege. So waweza labda kuelezea wananchi kuhusiana na hiyo dhana?
Ehe. Hilo ni swali mzuri. Tukitaja aviation, students wengi ama watu wengi wanafikiria mambo ya rubani.
Naam. Aha.
Lakini kuna courses ambazo ni mingi sana ama kuna kazi ambazo zingine mtu anaweza fanya isipokuwa rubani. Kama kuna kitu inaitwa airport operations, kuna air cargo, kuna flight dispatch. Kenye inahitajika kwa uwanja ni wakati ambayo mtu anafanya piloting, kwa sababu ndege lazima ikuwe kwa runway ama ikuwe kwa uwanja.
Oh. Kabisa. Aha.
Lakini hizi courses zingine sio lazima zifanyiwe ndani ya airport.
Aha.
Lakini practicals huwa zinapelekwa ndani ya airport. Yes, yes.
Na kwa taasisi yenu hivyo mko na wale ambao wanafanya pilot, ambao wanataka kuwa pilot. Kwa hivyo wakati ambapo wanahitaji kufanya zile practicals itabidi saa mkuje kwenye kiwanja cha ndege.
Yes, yes. Kabisa kabisa. So utapata kama flight dispatch. Flight dispatch ni course ambayo sio ni kama pilot on ground.
Naam.
Ukifanya piloting inakuwaga journey mrefu.
Aha.
Si mrefu kwa, wacha niseme kifedha.
Naam.
Kwa sababu ukifanya private pilot license ina cost 1 million to 1.5 kila kitu. Ukifanya hadi commercial pilot license ina range from 5 million going onwards. Kwa hivyo there are so many courses ama kuna vitu zingine ambayo students wanaweza fanya. Kama mimi si kuanzia na pilot ama rubani.
Aha.
Kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na hiyo uwezo wa kunilipia karo.
Naam.
Lakini nilianza pale chini, nikaanza na course ambayo inaitwa flight dispatch.
Aha.
Nikafanya miaka 2.
Naam.
After hapo nikaingia kwa kiwanja. Kwa hivyo naweza sema aviation ni course ambayo ama ni industry ambayo watu wengi wako na hawajui wanasema ni ngumu but hawajui kuingia.
Aha. Aha.
Lakini ukiingia ndani huko kwa airport unaweza anza kupanda na cheo pole pole.
Aha. Na kwa hivyo kwa ule mwanafunzi ambaye amemaliza shule ya upili na angependa kuanza na hiyo flight dispatch tuseme, anapaswa kuwa labda alikuwa bora katika masomo gani, na pia kama taifa, kama ile system yetu ya Kenya inawachukua wanafunzi ambao labda wana grades gani kwenda kufanya? Tuanze na hiyo flight dispatch kwanza.
Flight dispatch ni C plus and above. Kwa sababu flight dispatch ni theory ya piloting.
Oh.
Ukiwa na flight dispatch na pilot, the difference ama kenye hamna ni masaa.
Kwa hivyo wewe ni rubani ukiwa kwa ground.
Ground.
Kwa hivyo inahitajika mathematics, lazima ukuwe umepita vizuri C plus and above. Pia geography inasaidia, na pia Kimombo ama English, kwa sababu hiyo ndio basic language ambayo inatumika kwa dunia.
Hakuna physics na chemistry?
Physics inakuja wakati wa engineering. Kama nataka kufanya mambo na engineering, hapo sasa ndio physics inaingilia.
Na hiyo si lazima. Wakati sasa tuseme tu nimemaliza tu kidato cha nne na nataka tu, kwa hivyo wataconsider tu hizo ambazo umetaja, geography, mathematics na Kiingereza.
Lakini kila subject ni important. Wacha niongelelee kama biology. Kwa aviation ama flight dispatch na pia piloting, there is a topic inaitwa human performance. Human performance ni topic ambayo inajadiliana about mwili yako ina react aje ukiwa angani. Kwa sababu kuna watu wakipanda juu ama wakipaa juu wanaanza kutapika, ambao it is normal because sababu ni reactions za mwili. Kuna hypoxia. Sasa hiyo ni biology iko katika aviation. Kwa hivyo hatusemi kila subject ni mbaya ama mtu asiperform chemistry, asiperform history. Every subject inakuwa important, but the key at least mathematics, geography and English. Yeah.
Na kwa sababu umekaa kwenye hii taaluma kwa miaka 10, kuna taasisi ambazo labda ni za serikali ambazo mtu akimaliza tu chuo kidato cha nne anaweza ingia tu pale automatically, si lazima aingie kwa hizi private?
Sasa inakuwa challenging kwa sababu aviation imewekwa kama it's a private courses. Let's say kama ni piloting, sijaona kukiwa na a system ya government where wanakuwa sponsored kufanya piloting. Utapata most of them wanakuwa ni private. Ile mtoto anamaliza shule, anaingia anaanza kufanya piloting ama anataka kufanya flight dispatch. Kwa hivyo sijaona, nimeona sana sana private sana ndio zinaendelea.
Kwa hivyo Kenya hakuna taasisi ya serikali ambayo ina
Lakini ziko kidogo kama Moi walikuwa wanafanya Moi International, inaitwaje Moi, ile iko Eldoret.
Ah, Moi University tu.
Ye Moi University ilikuwa inafanya mambo na aviation, but sijui nini ilifanyika. Yeah.
Lakini ni kwa wale ambao labda kwa mfano kama wewe umesema kuwa ulianza na flight dispatch alafu kisha baadaye ndio ukafanya ile piloting. Kwa hivyo hii ni kama umesomea vitu mbili tofauti.
Flight dispatch, ukishaingia ni kama umefanya practicals ya piloting. It's a course kama 2 years hivyo ama one year and a half. Sasa ukitaka kufanya piloting unafanya tu subjects kidogo kwa sababu ni kama plotting, the basics zote ni pamoja. Ukiingia kwa darasa, let's say kama unasoma meteorology, hiyo ni mambo ya anga, ni the same. Kuna kitu pia inaitwa navigation, aircraft performance, kila kitu ni the same, but the difference ni penye inakuja sasa, pilot lazima akuwe na the practical hours, anaingia kwa ndege anafanya masaa. Kwa hivyo hapo ndio the difference inakuwa.
Naam. Na zile license. Kwa hivyo kama flight dispatcher unakuwa na license ya flight dispatcher alafu kuna license ya kukuwa sasa rubani.
Naam.
Aha. Na tuongelelee gharama kwa sababu moja ya wasiwasi ambayo wazazi wengi hukuwa hasa hapa Kenya ni kuwa gharama ya kumpeleka mwanafunzi mtoto kwenda kusomea urubani ama kazi yote pale kwenye aviation ni very expensive, na hata wewe mwenyewe umetaja hapo, umesema milioni 1, kuna milioni 5. Ni nini ambacho huchangia taaluma hii kuwa ya gharama ya juu sana mtu kusomea?
Kenya ni expensive ni mambo na piloting kwa sababu per hour lazima hiyo ndege ikuwe na instructor, lazima ikuwe na mafuta, kuwe na landing fee, kuwe na maintenance, kuwe na insurance. Kwa hivyo hiyo ndio inasababisha mambo ya practicals ikuwe bei kali, kwa sababu kama lisaa moja ni kutoka hapo 30,000 kwenda juu, that is one hour. Kwa hivyo unapata hiyo one hour kuna expenses mingi, but ikikuja kwa hizi courses zingine, in fact naona ni kama ndio nyepesi zaidi ama ndio kwa urahisi mtoto anaweza penya, kwa sababu tuko na ile mentality ama mawazo lazima mtoto aingie university. Na pia hatupingi university kwa sababu ni mzuri, but pia tunajaribu kuambia wazazi, wacha mtoto wako akuwe na technical skill. At the current World inahitajika sana watoto wakuwe na technical skills, hata STEM venye mambo inabadilika kwa masomo, kwa sababu wakiwa na hiyo skill inakuwa rahisi, na kuna so many courses in the aviation industry ambazo hahitaji pesa mingi. Unapata ukiwa hata na 200 300,000 umemaliza course yako. Kitu ingine utapata aviation haiko populated. Wacha tukisema wanaenda kufanya courses zingine, wanafunzi wengi Wamefurika, lakini ikija kwa aviation, kwa sababu hawana hiyo ujuzi, hawana hiyo maarifa, hawafanyi, lakini it is one of the best industry naweza sema.
Ni wengi.
Na ukisoma pia ukuwe na skill, sio lazima ufanye kazi Kenya, unaweza fanya outside the country. Kwa hivyo that's a skill ambayo inakuwa accepted even Internationally.
Kila mahali.
Yeah.
Na unajua wazazi wengi pia huwa wanaangalia pia bado tu swala la pesa. Mtu anasema kuwa somea taaluma ambayo wakati ambapo utaajiriwa pia utaweza kupata pesa mingi. Wewe kwa sababu umefanya kazi hii kwa miaka 10, waweza kusema mapato kwenye industry ya aviation ni mapato ni ya kuridhisha?
Kabisa, wacha niseme hivyo kwa sababu unaona ukienda nje ya nchi kuna ambayo unapewa kama per diem, different with the companies, unapata na pia unalipwa na dola. Kwa hivyo ukikuja uconvert, let's say umetoka hapa umeenda Congo Kinshasa, umekuwa based hapo for like one month or two, mwezi moja, mbili, tatu, unapata ukirudi Kenya uko na mapato ambayo iko in dollar form. Kwa hivyo ukiconvert huwezi compare na any other industry. And then ni mapato mzuri, wacha niseme hivyo. Kama nilianza kufanya kazi at the age of 21. Nilitoka shule direct after form 4, nikaingia kufanya hiyo course ya flight dispatch, and after that sasa nikaanza kupanda pole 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 pole. Kwa hivyo unapata aviation ni course ambayo hauhitaji hata kusoma miaka mingi. Nasikia watu wakisoma miaka 7, miaka 10, Hiyo tu ni uongo mtupu hiyo.
Miaka 6, hivyo ndio huwa tunadhania.
Lakini ukiwa na like miaka 2 hivyo unaweza kuingia kwa industry and then unaanza kufanya kazi pole pole.
Naam.
Yeah.
Na kuna dhana ambayo huwa sana sana huku Kenya, sijui mataifa mengine huwa aje, wanasema kwa sababu ya hiyo gharama ya kusomea mambo ya aviation na sana sana urubani, utapata kuwa watu wengi ama wanafunzi wengi huwa wanapewa mawaidha kuwa jiunge na kikosi cha jeshi kwa sababu pale utapata hayo mafunzo, labda hata utalipa. Wewe kwa mtu ambaye una taasisi, waweza kusema kuwa hii dhana ni sawa, ni kweli kuwa ni rahisi ukitaka kuwa rubani ujiunge na kikosi cha jeshi?
Hata mi actually nilikuwa na hiyo mawazo, lakini kunaweza kuwa na challenge kidogo. Unaweza ingia kwa jeshi na ukiingia, na hatusemi usiingie, lakini hautakuwa na final say kwa sababu wakienda training kuna wenye wanapelekwa Air Force, kuna wenye wanapelekwa Navy, kuna wenye wanapelekwa Army.
Army.
Kwa hivyo umetoka form 4, wewe ni kijana mdogo ama ni msichana mdogo, huwezi ingia na uanze kuambia wakubwa wa jeshi mi nataka kuingia hii. Ni kupangwa, huwa unapangwa. Kwa hivyo ni njia ingine pia ya kuingia kwa aviation, na kwa ambao wanakuwa lucky, congratulations to them, but naweza eleza kama uko na passion, sio lazima uanze hata na piloting. Kuna courses ambazo unaweza anza hata polepole na sio pesa mingi, kwa sababu ukiingia ndani sasa ndio unaanza kupanda polepole pole. Lazima ukuwe na passion, na mi nasemanga ukiwa na driven na passion, hakuna kitu ngumu. Kenye tu unahitaji ni kanyanga tu step moja and then unaingia.
Na unaingia kwa hiyo ingine.
Yes.
Kwa hivyo tukuje kwa wewe kazi, wewe kama wakati ambapo uliamua kufanya kazi ya aviation ama kujiunga na taaluma ya aviation, wakati ambapo ulikuwa mdogo, ni ndoto ambayo ulikuwa tu nayo ama ulifika form 4 ukadecide wacha tu niingie aviation?
Ilikuwa ndoto. Ilikuwa ndoto. Kwetu ni hapa Kikuyu. And Kikuyu hapo Ngong Hills, kila asubuhi nilikuwa tunasikia ndege inaguruma vizuri saa 9. So naamka actually, nafungua mlango, naenda naiangalia, naona imeenda Ngong Hills, then ina land Wilson ama JKIA. Kwa hivyo ni kitu nilianza nikiwa mtoto, nikatamani, na siku moja nikajiambia siku moja nitakuwa kwa hiyo ndege. So ni kitu ambayo ilianza kwa nikiwa mtoto.
Naam. Na wazazi wako walikuunga mkono? Unajua tunajua mara nyingi wazazi wa Kenya, kando na gharama, wataanza kuambia na sasa hii utapata kazi wapi?
Nawashukuru sana Mr. Charles Rubia ambaye ndiye my dad and my mom. Walifanya jambo ambayo ilikuwa kubwa sana kwa sababu nakumbuka Walikuwa na shamba lao ambayo ilikuwa, I think ilikuwa Thika, na wakati waliona niko na passion kubwa ilibidi waiuze and then wakanisomesha.
Aha.
Kwa hivyo hongera kwa wazazi wangu, na pia it's an encouragement kwa wazazi wengine.
Naam.
Ukiona mtoto ako na passion ya kufanya kitu, badala ya potelee kwa pombe, kwa sigara, mambo mengi, ni vizuri unamshika mkono.
Kabisa.
Kenye tu uko naye, hata kama ni hiyo ng'ombe ama mbuzi ama hata kuku, inaanzaga hapo and then Mungu anaingilia.
Naam.
Kwa hivyo walinisupport kabisa kunisomesha na nawashukuru sana.
Aha. Ah. That is good.
Yeah.
Na nyinyi kama taasisi Highwing, mnahakikisha mmeweza kuwakuza vijana ama wale ambao wako interested na kujoin the aviation industry. Mnawapa mawaidha ya aina gani?
Kama aviation, acha niseme we are very proud of our students ama tumefurahia sana kwa students wetu.
Naam.
Kama saizi kuna students ambao walikuwa wanafanya flight dispatch kama hii course nilifanya, na saizi wako Kisumu International Airport.
Oh, nice.
Niliwapeleka for attachment. Kuna kampuni ambayo inaitwa Renegade Air hapo. Kwa hivyo it's an industry ambayo tukichukua watoto kama mimi venye niko passionate na mambo ya aviation, huwa nashika vijana kwa sababu nilianza kwenda kwa mashule kuwa motivate.
Naam.
Kwa hivyo nashika vijana na make sure amepata kazi at the end of the day.
Naam.
Akiwa tu na discipline mzuri tunatembea na wao. Kwa hivyo wakikuja Highwing tunawakaribisha na pia tunawapea mawaidha. Hii grade yako unafaa kufanya hii course. Kama ni airport operations, kama ni air cargo, kama ni flight dispatch. After hapo tuko na penye tunawapeleka kwa sababu nimekuwa kwa industry, marafiki wangu ni managers, kwa hivyo inakuwa rahisi kwa watoto ambao wanafanya aviation.
Naam. Aha.
Yeah.
Na wewe kwa mtazamo wako, wale wanafunzi ambao hujiunga sana na taasisi yenu kuweza kufanya mambo ya urubani na mambo ya aviation, wengi huwa ni watoto wanafunzi wa kike ama wa kiume?
Nimeona wa kiume. Nimeona wa kiume. Wa kike ni kama bado hawaja embrace sana, lakini wa kike ndio the best kwa sababu unajua mko na hiyo roho ya kumultitask, lakini sisi kama kike ama ni kiume, Hatuna hiyo kumultitask.
Ah. Kiume. Nyinyi mnafanya one thing at a time.
Huwezi fanya hapa ama hapa, lakini ladies are the best actually when it comes in aviation kwa sababu lazima ukuwe na hiyo spirit ya kumultitask
Naam. Ah. Kwa hivyo wewe unaweza encourage wasichana wengi wafanye hizo courses za aviation.
kabisa, na wasiogope kwa sababu kuna chances mingi sana ambazo ziko zao kwa hata makampuni. Unapata hata kampuni wakitafuta wafanyikazi wana prefer lady sana, which is an added advantage for them.
Aha. Na kwa mfano hii inauliza tu swali la kawaida. Kuna watu ambao husema mtu labda alikuwa na taaluma fulani, labda ni daktari, labda ni wakili, na anasema siku moja tu nitajifunza kuendesha ndege. Huwa ni rahisi hivyo? Ni kitu tu ya kawaida?
In fact kuna wengi sana najua ambao mtu ako daktari anasema wacha nifanye aviation. Unaona piloting ni passion. Kama hauna passion hauwezi ifanya. Kwa hivyo utapata kama ni engineer ako na miaka 10 kwa industry anasema wacha niende tu niendeshe ndege.
Aha.
Kwa hivyo ni passion tu. Kuendesha ndege tu ni kama venye tu unaingia gari yako unaendesha vizuri, ni venye tu iko na masomo kidogo. Kwa hivyo nimeona wengi sana wakifanya hivyo.
Sawa sawa, na muda wetu naambiwa umetupa kisogo, so naweza kupea tu dakika moja uweze kutuelezea kuhusiana na shule zenu na wanafunzi wanaweza kujiunga vipi, na pia urudie mahali ambapo zile campuses zenu ziko.
Okay, asante sana mtazamaji. Naweza taka kuencourage ambao wametoka form 4 ama kila mtu ambao ako na passion ya kuingia aviation, unaweza kuja kwetu Highwing Aviation Training Institute, tuko pale Nakuru just opposite State House, na pia unaweza ingia website ambayo ni highwingaviation.co.ke. Ukiwa na swali lolote unaweza tuma email, that is info@highwingaviation.co.ke, ama pia unaweza tufikia kwa simu 0707 161 298. Seme tena 0707 161 298. Yeah.
Asante sana mtazamaji, bila shaka tulikuwa naye Geoffrey Munai ambaye ni mtaalam wa masuala ya usafiri wa angani, na bila kama ulivyoweza kusikia, so wale ambao mmemaliza kidato cha nne na mnatarajia kuweza kuchagua taaluma, umeona kuwa sio lazima kuwa wewe unafikiria tu kuna mambo mengi kwenye usafiri wa hali ya anga, kwenye usafiri wa anga na sio tu kuwa rubani. Kuna kazi ambazo unaweza anza nazo kwanza kabla uingie kwenye rubani. Shukran sana. Unaendelea kutazama Mambo Bayana.
Na baada ya muda usio mrefu tutakuwa tunaungana naye Rashid Mwamkondo akituletea mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na vijana na talanta katika kaunti ya Mombasa. Atakuwa anazungumza naye Mheshimiwa Jonathan Wepukhulu.